Kikubwa tulichoahidi, asilimia kubwa sisi ni uchumi wa jumuiya. Na kamati yangu ya utekelezaji ninayo sababu ya kuishukuru sana sana. Wamekuwa wakitoa ushirikiano, wamekuwa wakitoa mawazo yao kwa uhuru, na ni mawazo yanayojenga jumuiya kwa ujumla na hasa kwenye swala la uchumi. Viko vitega uchumi vingi ambavyo tunadhani kuvianzisha. Tuna shule ya Kurio, tunafikiria kuifufua, tunafikiria kutafuta mwekezaji, lakini pia tunayo baadhi ya maeneo ambayo yanahitaji uwekezaji na miradi, lakini tuna mpango wa kupata maeneo mapya ambayo tutajenga ofisi za watendaji wetu kuanzia mkoa na wilaya zote. Kwa hiyo kwa miaka yetu mitano tunategemea tupige hatua ikiwemo uwekezaji ambao utaongeza uchumi wa jumuiya ili tuweze kufanya vikao vya kikatiba, lakini pia kufanya ziara na kuwafikia wanachama. Na kwenye hilo, hiyo ndiyo itakuwa chachu ya kuongeza wanachama wengi, wakaijua jumuiya hii, wakaipenda na wakaona umuhimu wake kwa mkoa wa Dodoma. Kwa ujumla malengo ya jumuiya ya wazazi mkoa wa Dodoma ni kuona namna gani Chama cha Mapinduzi kinaendelea kushikilia dola na kuaminiwa na wanachama. Tunaye Rais mama yetu Samia Suluhu Hassan ambaye tunategemea kwenda naye 2025, 25, 30. Kwa hiyo ni lazima tumpiganie, na jumuiya ya wazazi mkoa wa Dodoma lazima tushikie kidedea swala hilo. Lakini pia tunao wabunge na madiwani, ni lazima tuwasemee, lazima tuwapiganie, na hasa walioko madarakani, wale wanaotimiza wajibu wao sawa sawa. Kwa kweli hatuna sababu ya kuacha, tutakwenda nao na tutawapigania kufa na kupona. Lakini wako wenyekiti wa serikali za mitaa. Kwa mfano mwakani ni uchaguzi wa serikali wa wenye viti wa serikali za mitaa, na wao pia iko sababu ya kujipanga kikamilifu kwamba tuhakikishe mkoa wa Dodoma kama tulivyozoea iendelee kuwa ngome ya Chama cha Mapinduzi. Na ili iwe ngome ya Chama cha Mapinduzi, sisi kama wazazi tutahakikisha kwamba kwa kweli tunawapigania viongozi wetu wale wanaofaa.
Tumeona wapinzani na wenyewe wameruhusiwa kufanya mikutano yao. Kama chama Dodoma, nyinyi mnasemaje?
Sisi kama jumuiya, nahofia sana kusemea ya jumla, lakini mimi kama Samweli na chama kwa ujumla tunaona ni jambo jema, kwa sababu wanapotukosoa tunapata muda wa kujipanga, kwa sababu kwanza utekelezaji wa ilani ni mkubwa mno, na ndio maana utaona hata mikutano yao sasa inaanza kukosa mvuto, kwa sababu utekelezaji wa ilani ni wa hali ya juu. Mama yetu Samia Suluhu Hassan amekuwa akimwaga fedha kila mahali, anapambana na hata mianya yote ya watu wanapovujisha fedha hakuna. Kwa hiyo walipofunguliwa, sisi tulitegemea watatutisha, lakini kwa kweli tunaona kwa utekelezaji huu wa ilani wamekosa hoja, ila wanaweza kuendelea kutukumbusha pale ambapo tunadhani hatuko sawa, na sisi tutaendelea kutekeleza, tutaendelea kuwasikiliza.